Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Somo letu la leo nazungumzia nyota kupingana. Na wakaribisheni katika vipindi hivi vya unajimu wa nyota, mapenzi na mambo mbalimbali yahusuyo elimu ya nyota. Kama nilivyokwisha kusema siku moja kwamba elimu ya nyota ni kubwa, ni pana na huwezi kuimaliza. Ni elimu kubwa sana, haina mwisho, yani unaweza ukasoma mpaka ukaacha wewe mwenyewe. Katika vipengele vingi ambavyo nimeweza kuvifundisha, najaribu kufundisha mambo mbalimbali, watu wanaelewa. Ni watu wengi ambao wanaelewa elimu hii ya nyota hivi sasa, na kuna baadhi ya watu wengine hawaelewi mpaka hivi sasa, yani hawaamini kama kuna elimu ya nyota au kuna nyota. Lakini kumbuka elimu hii ya nyota imezungumziwa mpaka kwenye Biblia na vitabu mbalimbali vya dini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa vitabu hivyo. Na siku ya leo naongelea nyota zinazopingana. Kuna nyota zenye nguvu kubwa, na nyota hizi zinapokuwa zimepingana zinashindwa kupata mafanikio na kufanya mambo mengine yakaenda sawa. Na katika mzunguko huu wa ufuatiliaji wa mahusiano ya ndoa na mapenzi, nyota zinapokuwa haziendani kunakuwa na matatizo mbalimbali. Yaani watu wakioana alafu nyota zinakuwa zinapingana, yani haziendani, zinasukumana. Wanakutana na vitu vingi, migogoro, kufuatwa na nguvu za kugombana mara kwa mara, kuachana na kurudiana. Na kuna nyota zingine, labda nyota ya mwanamke inaweza kuwa na nguvu kubwa na nyota ya mwanamume ikawa na nguvu ndogo. Na upande mwingine unaweza ukakuta nyota ya mwanamume pia ikawa na nguvu kubwa, ya mwanamke ikawa na nguvu ndogo, au ya mwanamke ikawa na nguvu kubwa, ya mwanamume ikawa na nguvu ndogo. Na kunapokuwa na nguvu hizo zinavyopingana, ina maana mtu mmoja anaweza akawa anapata mafanikio na mwingine akawa ni hapati mafanikio, yani kama anaiangusha ile nyota nyingine ambaye iko chini, iko juu yake, kutokana na nguvu za kupingana kinyota. Na vitu hivyo vinapelekea watu kushindwa kupata mafanikio au kushindwa kufanya jambo au biashara ikaenda mbele au jambo lao likaenda tofauti kutokana na kwamba hawaendani. Angalia watu wanavyopelekeshana mpaka watu wanagombana, wanavunja ndoa na migogoro isiyoisha. Na jaribu kuchunguza katika familia za nyota ambazo zinapingana au haziendani, utakuta mara nyingi kuna migogoro mikubwa na kuna watu wengine ambao wanaishi raha mstarehe na mpaka wanazeeka. Wengine mpaka wanazeeka ni mateso tu, na ikifikia hata watoto wakubwa wanashuhudia magomvi yao, migogoro yao, mpaka inafikia hata watoto wanaingilia magomvi yao. Jaribu kuingia kwenye chaneli yetu ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota ili uweze kuangalia kwenye ndoa yako kama ina mtihani kama huu, na ili uweze kuunganisha nyota yako. Na vile vile anayetaka kuoa hivi sasa au kuolewa, ni vizuri akajaribu kufuatilia nyota ya mtu anayemuoa au anayeolewa naye ili aweze kuishi katika maisha tofauti ya kuendana kinyota, kwa sababu nilizozitaja kwamba nyota hizi zikiwa pamoja kunakuwa na matatizo. Na unapochunguza nyota ya mwenzio ukakuta huendani nayo, unabudi kuunganisha kama unahitaji kuolewa naye au kumuoa, na si kuingia kwenye ndoa kichwa kichwa. Utapata matatizo na utakwama katika mambo yako mengi, shida nyingi, makesi na mambo mbalimbali. Kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali, watatupigia simu zetu zitakazopita hapo chini, na ofisi zetu ziko maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam. Kwa wale ambao hawaelewi Kifuru iko wapi, Kifuru iko katikati ya stendi ya Mbezi na Kinyerezi, katikati yake ndo kunaitwa Kifuru. Kuna njia moja inaitwa ya Maramba Mawili kwa wale ambao wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Na wale ambao wako nje ya nchi watatupigia simu kwa kutumia namba yetu ya 0713 3409 48. Na wale ambao wako hapa Dar watatupigia pia simu kwa ajili ya kupata maelekezo ya jinsi ya kufika ofisini kwetu. Tuko barabarani kabisa. Kumbuka nyota hizi zisizoendana zinakuwa na misukosuko mingi. Kwa hiyo ni vizuri ukapiga simu au ukafika ofisini kwetu kuweza kuchunguza nyota yako ina matatizo gani.
Na wakati mwingine unaweza ukakuta nyota zingine zinaendana, lakini mmojawapo ndo ana matatizo. Kwa hiyo kunakuwa na migogoro ya hapa na pale isiyoisha, kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, nilikuwa nikifundisha mada ya nyota zinazopingana au zisizoendana.